Kuwa ni murshidi wetu ambaye anaiongoza Tariqatul Qadiria katika kata hii ya Soya. Huyu ni mtoto wake mzee wetu ambaye alikuwepo hapa tangu asubuhi. Alhamdulillah. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu na wale ambao sio Waislamu, hadhara imepambika. Hadhara imepambika. Wewe hapo ulipo umeshaipamba hadhara. Kwa hiyo ukiwa unataka mambo yako yawe mazuri zaidi, basi chukua utulivu ili tuendelee na shughuli vizuri. Kama nilivyosema, shekhe wetu wa wilaya yako hii ya Chemba ina watu wazuri. Mbunge wetu yupo naye ni mzuri. Mwenyekiti wetu yupo wa chama na wa pia vile vile nini wa dini yupo. Kwa muda huu nimuombe mwenyekiti wa BAKWATA aweze kusimama na kuweza kutambulisha kwanza na kumkaribisha pia vile vile mbunge wetu aweze japo tu kutoa salamu. Jamani, raha kubwa sana kama hii, msipoisikia sauti yake sio kusema mbunge hata sauti hatujamsikia. Hapana, itakuwa ni vizuri sana muwakaribishe wageni wenu jamani. Tafadhali mashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillah. Shekhe masharifu wetu, mjumbe wetu wa Baraza la Ulama Taifa, Shekhe Twalha Kibari, Mheshimiwa mbunge wetu Ustadhi Mohamed Moni na mashehe wote mliohudhuria hapa. Shekhe, Allahu Akbar. Shekhe, unajua sijafika na miaka kama miwili mitatu, nadhani sasa hivi siwezi kuacha tena kufika katika hadhara hii. Tumswalia Mtume. Hapa ilipopigwa hapa Tariqa al-Qadiria, mjumbe wetu wa Baraza la Mashehe la Taifa Sheikh Abdallah Kibari, yeye ndo alikuwa anaongoza na amechuchumaa, hakutaka kukaa mahala pengine, yeye ndo amenani Shadhilia. Wallahi tumeona raha sana. Mimi leo sisemi jambo hapa, nimuombe tu Mwenyezi Mungu aweze kutujalia sote, na hadhara ya leo imepambwa na masharifu kutoka Lamu na sehemu mbalimbali nchini hapa. Tuombe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu tuna watu watukufu kabisa waweze kutuombea dua sana. Lakini shekhe, uliposoma mashairi ulielezea sana swala kwamba siku ya leo tuombe dua Mwenyezi Mungu aweze kuondosha gonjwa kubwa ambalo lipo na linaendelea kutumaliza hapa nchini. Na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo insha Allah Mwenyezi Mungu atatujibu dua yetu, magonjwa haya yaweze kuondoka. Lakini niwaombe sana, Mheshimiwa Rais ametangaza na ameleta chanjo, watu ni vizuri wakajitokeza. Kuna kila nyingi sana, chanjo ni hiari, lakini nataka niwaambieni, yule aliyechanjwa na asiyechanja, we ukipatwa na huo ugonjwa, yule aliyechanja ana nafuu, yeye anakula paracetamol na anapona. Lakini wewe ambao hujachanjwa unatundikiwa maoksijeni chupa 5 mpaka 6. Niwaombe sana kwamba ni vizuri serikali yetu imetangaza na tukayafuata hayo ambayo yaliyotangazwa.
Lakini pia vile vile huwezi kusafiri nje mahala popote bila ya kufanya jambo la namna hiyo. Sasa mimi leo sina mazungumzo shekhe, mimi ni muombe Mheshimiwa mbunge uje bana na wewe uweze kuwasalimia Waislamu na wale ambao sio Waislamu. Tumswalie Mtume.
Asante. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na ambao sio Waislamu, wageni wetu masharifu, mashehe zangu, wallahi hapa maneno nayakosa kabisa, napata shida sana na nafikiria sijui niseme nini. Nilikuwa namnong'oneza shehe wa wilaya hapa, nimehudhuria hadhara nyingi sana katika wilaya yetu, lakini hakika hadhara hii imepambika, imependeza. Sidhani kama kuna hadhara nyingine, shehe mwenyekiti wangu, tumehudhuria ikawa inafanana na hii hapa. Ndugu zangu, kukiwa na mashehe wakubwa kama hawa, sisi kazi yetu ni kutoa salamu na kupokelea na kupata wadhi ambao unatolewa na mashehe hawa. Naogopa nisije nikasema neno hapa alafu nikaingia hapa bwana naanza kukosolewa kukosolewa, hii aya umetamka vibaya. Mimi niseme tu kama alivyoahidi mwaka jana, wakati hadhara hii inafanyika, ulikuwa ule muda wa kampeni, katikati ya kampeni. Nakumbuka nilipita hapa wakati hadhara inaendelea na nikamwahidi Ustadh Abubakar kwamba kwa sababu ya hii hali ilivyo, naomba nisiwe mshiriki, lakini wakati mwingine wote nitashirikiana na nyie kuhakikisha hadhara hii inafana kama ilivyofana leo. Lakini pia na leo niahidi tena kiukweli ukweli kabisa, huku nikikumbuka innal ahada kana masula. Sitaki niahidi alafu nijiweke kwenye kitanzi bila sababu yoyote. Nataka nimwahidi Ustadh Abubakar, mimi nitakuwa wa kwanza kushirikiana na yeye katika kuhakikisha tena hadhara hii inafana zaidi. Nimefurahi sana sehemu ambayo maneno ya Mwenyezi Mungu yanatajwa, unaona kabisa hapa kama tupo mahala fulani peponi peponi hivi kabisa. Amani na furaha nilionayo mimi moyoni inaonyesha wazi hisia zilizopo hapa, pengine kuliko ningekuwa na mkutano wote wa hadhara huko. Hapa naona nipo na Mwenyezi Mungu ndani hapa. Ndugu zangu, niseme maneno mengi, nawashukuruni sana. Naomba tuombe masharifu wetu hawa watuombee dua ili mambo yetu yaende sawa. Baada ya kusema nawashukuruni sana, asanteni sana, asante sana.
Tumwambie mheshimiwa wetu jazakallahu khaira. Mashaallah, huyu ni mbunge wetu ambaye alikuwa na hamu sana ya kuja katika hadhara hii, lakini siku zile za kampeni nilijua tu kwamba ukija hapa huruhusiwi kuongea chochote, kwa sababu utaambiwa unapiga kampeni, hairuhusiwi. Lakini kwa sasa hivi uko huru, ni mbunge rasmi, mambo mazuri tu, tutakualika sana sheikh, na kwa kuwa umeahidi tutashirikiana na wewe, basi tunakuomba usituchoke tu, maana tutakusumbua sana katika mambo haya ya dini na hivyo. Inshallah, wakati mgombezi wanajiandaa kwa kasda, tunaye pia vile vile baada ya kutambulisha, utambulisho tulifanya asubuhi mzuri sana, masharifu tuliwatambulisha au walijitambulisha kama tulivyosema, na ikawa imeonekana vizuri kabisa. Na hivi sasa inshallah tutafanya kwa ikhtisar Lakini tunajua kwamba swafu hii imekamilika. Kupata watu kama hawa tuseme ni bahati kubwa sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwaambie siri moja, japo na wao wanasikia. Kila mmoja atie nia yake katika jambo lake zuri, ili aweze tutakapopeleka maiki kuombewa dua, kila mmoja awe na jambo lake, basi ulikusudie jambo zuri ambalo litakalokuwa ni sababu ya wewe kuhudhuria hapa na jambo lako likawa zuri, likawa ni la kufaulu inshallah. Sheikh Lut Alhaj, huyu bwana ni mtu ambaye ni mpenzi wa Mtume, tuseme katika wilaya ya Kondoa anakuwa na namba yake, siwezi kuitaja ni namba gani, lakini tukwambie tu jazakallahu khaira. Yupo katika hadhara hii Sheikh Lut kutoka Dar es Salaam, tuseme namna hii, lakini Kondoa huko ni nyumbani, kijiji cha Baura pale. Tunashirikiana naye kwa uzuri sana, kwa mapenzi yako inshallah Alhabib, tuko pamoja na Mwenyezi Mungu akujaze kila la khair. Bila kumsahau pia Alhaji wetu Alhaji Sanda maarufu sana kutoka Mrijo, pamoja na msafara wako pia vile vile tumekutambua ujio wako, na mashekhe kutoka Galapo na vijiji vyake. Wallahi tuna furaha sana, tumekumbuka na tunaelewa kwa baada ya kualikana katika hadhara hii, basi tunajua kwamba mmeiwakilisha kata ya wapi ya Galapo pamoja na wilaya ya wapi Manyara kule, ama mkoa wa Manyara kwa ujumla. Tunashukuru sana kina Sheikh Rashid pamoja na kina Sheikh Kinoji wako katika hadhara hii. Inshallah nitaendelea kugonga gonga kidogo kidogo, maana unaona ulimi unakuwa mzito. Inshallah hapa tupate kwanza kasida moja kutoka pale Mgombezi na Jabalaini. Jabalaini bila shaka ndio iliyoko katika mkoa ule ule wa Manyara. Yupo Sheikh Ali. Ali nani? Ali Kijuu maarufu. Simuoni hapa katika safu hii, sijamuona. Yupo?